Baadhi ya viongozi wa chama hicho cha gofu wamesema kadiri siku zinavyokwenda, mwamko wa mchezo wa gofu unaendelea kuongezeka kwa kasi kubwa.
Kwa majina naitwa Prudence Kamugisha Kaijage. Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha Golf Tanzania na vile vile ni captain wa Arusha Gymkhana Golf Club. Yalikuwa ni mashindano ya Arusha Open. Chama cha TGU huwa kinasimamia mashindano ya Open au ya wazi. Haya ni mashindano ambayo yanaandaliwa na club mwanachama mmojawapo na kuhusisha wachezaji kutoka vilabu mbalimbali nchini na nje ya nchi. Hali ya gofu inazidi kupata mwamko. Watu wengi wameanza kuona uzuri wa golf na tunapata idadi ya wacheza golf inazidi kuongezeka nchini. Na kama leo nafikiri ni mfano mzuri. Hapa tulikuwa na mashindano, tumepata washiriki 124 kutoka vilabu 6 nchini hapa. Wametoka Morogoro, wametoka Dar, na Moshi TPC, na walio wengi wametoka hapa Arusha. Kwa hiyo ulikuwa ni mwamko mkubwa sana. Ndio historia, hatujawahi kupata wachezaji wengi kiasi hicho kwenye shindano hili, kwa sababu sisi uwanja wetu ni una mashimo 9 sio 18. Kama kwa leo kulikuwa na mchanganyiko, vijana ndio walikuwa wengi kuliko wazee. Fikiri tulikuwa na makundi ya vijana ambao wanaanzia miaka 13 hadi 16 wachache, alafu walio wengi tulikuwa nao ambao wanaanzia 16 hadi miaka 30 tulikuwa nao wengi. Na wazee tulikuwa nao kama 10, sio wengi sana. Kwa hiyo wale wengi ni watu wa umri wa kati tuseme.
Imefanya kwamba matokeo yote yaliyopatikana yataanza kuingia kwenye mfumo wa kimataifa unaitwa World Amateur Ranking System. Kwa hiyo itawarahisishia wachezaji wote wa gofu ambao ni amateurs kwenda kucheza nchi zingine bila kupitia Kenya. Kabla ya hapa ilikuwa ni kwamba ukiwa Mtanzania unataka kwenda kucheza labda South Africa kwenye mashindano ya South Africa inabidi upitie Kenya ndio uende kucheza kule. Lakini kuanzia sasa hivi na kuanzia Arusha Open hii ya leo na jana tulioshiriki na wengine tulikuwa wasindikizaji, tutahakikisha kwamba matokeo yenu yatawekwa kwenye mfumo na baada ya hapo mtaweza kucheza popote duniani. Kwa hiyo karibuni sana.
Baadhi ya wadau wanaosaidia na kudhamini mchezo huo nao wakazungumzia hali ilivyo.
Kwa jina naitwa Joyce Bendera, ni mkuu wa idara ya kitengo cha masoko katika kampuni ya bima ya Reliance. Tuko hapa Arusha Gymkhana, tumeweza kudhamini mashindano haya ya golf kwa takriban miaka 4 sasa mfululizo, na mashindano haya yameweza kuwa ni mashindano endelevu kwetu sisi kwa sababu tunaona jinsi mashindano yanavyokuwa kwa kasi, kwa sababu kwa namba tuliokuwa nayo mwaka jana tulikuwa na wachezaji 110 na mwaka huu tuna wachezaji 124. Katika hao wachezaji 124, wachezaji 45 wametoka nje ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani namba inavyokuwa na jinsi gani michezo hii inavyozidi kuongezeka, kwa sababu ukiangalia hali halisi iliyokuwepo mwaka jana na mwaka huu. Na pia tunaweza kusema kwamba inazidi kuwavuta watoto, kwa sababu pia tunatengeneza vipaji ambavyo baadaye ndio vitakuwa ndio wachezaji wakuu au manguli wenyewe wa mchezo huu wa golf. Kwa sababu kwa mwaka huu tuna watoto kama takriban 15. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mkubwa sana, na sisi kama kampuni ya bima ya Reliance tunaona ni jinsi gani faida ya kuweza kudhamini mashindano haya. Kubwa tunazidi kuwasihi Watanzania waipe michezo kipaumbele. Tusiangalie tu michezo ya soka, hata hii michezo mingine kama ya golf na cricket, yote ni michezo mizuri. Michezo inajenga afya, michezo na pia inafungua fursa zingine. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tuzidi kushiriki katika swala zima la michezo. Gofu imekuwa ni mchezo ambao si tamaduni yetu kama sisi Watanzania. Tumeuchukulia gofu kama ni mchezo ambao unachezwa na jamii fulani.
Lakini ndio maana tunazidi sana kusisitiza Watanzania kuona kwamba mchezo wa golf unashirikisha kada zote, hali zote, sio kwamba ni mchezo wa magrupu ya watu wenye maisha fulani. Kwa hiyo ndio maana tunazidi kudhamini na kusisitiza kwa jamii kuona kwamba mchezo wa golf pia ni sehemu ambao unatakiwa uwe unashirikishwa kwenye jamii kama michezo ya soka.
Taking a tee. And this is a real instance how it happened. So his wife is also an avid golfer, and she's sixth or seventh in the ranking in the country. So she was trying, she made me practice before we went to the golf course. And this is a real instance. What happened was, and this was my first time, and I was taking the tee, the first one. Some of the shot was, it was a pure fluke and it was brilliant. But off it went and it landed in between two gentlemen who were coming. And they were staring at me. And believe me, the entire club, all those defense personnel were looking at me with soaring eyes, as if I had done something wrong.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji lakini pia viongozi wakaelezea namna mchezo huo unavyowanufaisha lakini pia unavyoweza kunufaisha jamii.
Habari, jina langu ni Gav. Leo I won the Arusha Open 2023 and I'd like to thank Tanzania Golf Union. Thank you, Gymkhana. It's been an honor to be your 2023 champion. Alafu pia nataka thank you to mzee yangu ana support kila siku. Pia golf ni hiyo mashindano ni ngumu sana kwa sababu leo ilikuwa competition mingi. The key to success for this, I'd say, is never to give up, because I've come second too many times in these tournaments and we finally done it.
Tumia fursa hii kwanza kabisa kuishukuru sana kampuni ya Reliance Insurance ambayo huu ni mwaka wa 4 mfululizo sasa wanaweza kusponsor masuala ya golf katika jimbo letu na mkoa wetu wa Arusha mjini. Tumeona wameweza kufadhili mashindano haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama main sponsors, lakini wametoa fursa kwa watu mbalimbali, makundi mbalimbali, vipaji mbalimbali ambavyo vinaweza kucheza masuala ya golf ili waweze kuonyesha vipaji vyao. Lakini mwisho wa siku tumeweza kuona kwamba washindi wameweza kupata zawadi, lakini faida kubwa zaidi tuliyoiona, michezo ni sehemu ya utalii. Unajua golf ni mchezo ambao unapendwa na watu ambao tayari wana maisha yao. Kwa hiyo ni mchezo ambao tukihusianisha na utalii, hasa kipindi hiki ambacho Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameanzisha utaratibu wa Royal Tour, na tumeona watalii wamekuwa wengi sana kwenye mkoa wetu wa Arusha, lakini pia na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuanzisha mashindano kama haya ya golf yanasaidia kutangaza pia utalii, kuunga mkono jitihada za serikali kwenye masuala ya utalii, lakini pia kuweza kuwatangazia watu mbalimbali duniani. Maana mtu akija sio lazima aende mlima Kilimanjaro au sio lazima pengine aende kwenye mbuga za wanyama. Anaweza pia, moja sababu ya kuja inaweza ikawa ni kucheza golf, na baada ya kumaliza golf akaenda kwenye kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo tunavyo kwenye nchi yetu.
Arusha ni mwanaspoti wako Asraji Mvungi.